Imam Hussein alikufa kwa malengo, alijitoa muhanga kwa ajili ya misingi fulani, na mahusiano yetu na yeye si mahusiano ya kibinafsi, si mahusiano kwamba yeye ni Hussein, ni mahusiano ya kirisala. Na neno risala linamaanisha ni kama wewe unapokuja kuswali nyuma ya imamu msikitini, mahusiano yako na imamu hayana msingi. Mahusiano yako ni wewe na swala, na kwa kuwa swala imependelea muswali jamaa, ndio umemfuata ule imamu, na ule imamu akiondoka swala haiondoki. Hii ndio maana alaka risalia. Unapojenga mahusiano yako na kiongozi kama yeye, ndipo pale afapo kiongozi na mambo hufa. Lakini unapojenga mahusiano yako na kiongozi kwa ajili ya malengo na risala aliyokuja nayo, ndio ile Mtume atuambia wama Muhammadun illa rasulun afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Muhammad ni rasul. Ma maana rasul? Yani amekuja na nini? Na risala. Na mahusiano yenu na yeye ni mahusiano ya nini? Ya kirisala, si mahusiano ni babake fulani wala ni mjombake fulani. Aya nyingine, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin, uiona hiyo aya, yani la tabnu alaqatakum bi Muhammad liannahu abukum au liannahu min alarab au liannahu au lianaa. Musijenge mahusiano yenu kwenye mambo haya, jengani mahusiano yenu kuhusu nini? Walakin rasul Allah, kwa sababu yeye amekuja na ujumbe wa Mungu. Akiweko yeye tutaendelea, akiondoka tutaendelea, kwa sababu risala ya Mungu haifanyi nini? Haiondoki. Na hivi ndivyo watakikana watu katika nyanja za kima mageuzi wajenge mahusiano yao. Na ukisikia zile lugha, ah, fulani ameondoka, mambo yamekwisha, ah, fulani hayuko, mambo hakuna, basi rudia kwenye misingi ya mahusiano yetu, ina matatizo.